Mambo vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady, Juma Lokole na Diamond wa Platnumz, Simba huyu kutoka mbuga za Tandale. Zari the Boss Lady ni kama vile amemsurprise ex wake wa zamani, baba watoto wake, kwa kuendelea kusapoti kazi yake. Moja ya video ambayo ameposti na sisi tukaamua tukusogezee wewe kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online ni video akiwa anasikiliza nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo inaendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Nyimbo hiyo ya Yatapita, anasema Zari the Boss Lady anamaanisha haya na yenyewe yatapita, kuwa ex wa mtu yatapita. Nimepitia maisha fulani hivi siku za hapa nyuma, lakini yatapita tu. Ameendelea kusapoti kazi ya baba watoto wake. Imekuwa ni hajafanya hivyo kwa muda mrefu sana Zari the Boss Lady kusikiliza na kusapoti nyimbo za Diamond Platnumz. Lakini mara ya mwisho nakumbuka alisapoti nyimbo ya Rayvanny kama sikosei, lakini leo hii ameamua kusapoti nyimbo ya ex wake huyu ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini Juma Lokole na yeye amekuja akaendelea kuzungumzia issue hii hapa, tukasema hebu acha kwanza tutazame moja ya video hii hapa, alafu tukirejea sasa tutasoma Juma Lokole ameandika nini kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Yatapita yana mwisho, watatuheshimu walokudharau, kaza moyo.
Nafikiria umemtazama Zari the Boss Lady na nyimbo yake hiyo kabisa ya aliyekuwa kipenzi chake cha zamani ambaye ni Diamond Platnumz. Nyimbo hiyo inaendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii huko YouTube, ikiwa kama sikosei namba 2. Lakini Juma Lokole yeye alikuja akasema hivi, Zari nampenda bwana, Zari nampenda bwana, mwanamke msafi Tanzania nzima. Oh, mwanamke msafi Tanzania nzima, hili mkubali kwa kweli. Hii na mkubali kwa kweli. Juma Lokole anakuambia ni Zari ni mwanamke msafi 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 sana Tanzania nzima. Lakini waja na wao walishuka kwenye uwanja wa komenti kwa Juma Lokole hapa, wakaandika komenti zao safi kabisa na sisi tunaenda kuzipitia. Kama huyu hapa alikuja akasema hivi, kwani Zari ni Mtanzania jamani Juma? Zari ni Mtanzania? Wewe kinachokutesa ni njaa tu. Wewe kinachokutesa ni njaa. Kwani Zari ni Mtanzania jamani? Kumbe Kwani Zari ni Mtanzania jamani? Kumbe. Akaweka emoji za kucheka. Msafi wa nini jamani? Kwa ni Zari sasa. Kajala alikuwa ni unafiki tu. Kwa hiyo sasa hivi ni Zari, Kajala ilikuwa ni unafiki tu. Lakini huyu hapa kapita hadi mama, kampita hadi mama yetu eti polisi kamata. Lakini kwani na yeye ni Mtanzania jamani? Kwani na yeye ni mbongo ni Mtanzania jamani? Hapa yeye alikuja akasema hivi, we Juma koma bana, hebu koma, sema Uganda nzima. Sasa kwa Zari ni kwani Zari ni Mtanzania? Akaweka emoji za kucheka, sijapenda lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sasa wewe unalinganisha mtu anatoka kwenye anatoka anaingia kwenye lami, unalinganisha mtu anatoka kwake anaingia kwenye lami, hakuna matope, mabonde kuinama, hilo tope litokee wapi sasa? Wewe mwenyewe na range yako hapo tayari imejaa tope. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ukiwa na pesa utakuwa tu msafi, maana mpaka chupi utafuliwa, kazi yako itakuwa ni kutunza mwili tu. Ukiwa na pesa lazima uwe msafi kama Juma Lokole anavyosema, Zari ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri kinoma. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Zari kawa Mtanzania tena jamani. Lakini huyu hapa sasa, Jay hapo acha unafiki, huyu ni wa Uganda na sio Mtanzania. Sasa Jay hapo acha unafiki, huyu ni Mganda na sio Mtanzania. Nasibu anazidi kuthibitisha kuwa uchawi upo alipotoka na alipo. Juma Diamond ambaye ni bosi wako bana, anaendelea kuwaaminisha Watanzania kuwa uchawi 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 upo. Lakini huyu hapa alikuja akasema, kwa hiyo sisi hatujioshi, si ndio? Sasa ni dharau hii jamani. Zuchu mpendi, humpendi, Zuchu humpendi, lakini Tanzania akaweka emoji za makopakopa, Uganda akaweka emoji za makopakopa na Sauzi akaweka emoji za makopakopa akanyosha mikono. Kwani ni Mtanzania huyu? Kwani Zari anaishi Tanzania jamani? Tanzania gani tena hiyo? Ndio ni msafi.
Na visikio vyake kama vikombe vya simu. Simu na yenyewe ina vikombe jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema, kwani ni Mtanzania jamani, nasoma komenti tu maskini, lakini hata mimi lokole jamani. Juma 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 Juma, nimekuita mara tatu, utafika mbinguni umechoka sana. Umechoka mno Juma. Lakini huyu alikuja akasema, baada ya kutishiwa kuwa akiamua usiwepo Wasafi, unatimuliwa dakika zilo, hatimaye ukaanza kujipendekeza. Baada ya kutishiwa kuwa akiamua usiwepo Wasafi unatimuliwa dakika zilo, hatimaye ukaanza kujipendekeza. Pesa ukiwa nayo itakusafisha kila mahali. Pesa ukiwa nayo itakusafisha kila mahali, kila sehemu pesa itakusafisha. Juma Lokole amesema Zari ni msafi kuliko mwanamke yoyote Tanzania. Lakini kitu ambacho kinawastajabisha watu wengi ni vile tu ambavyo yeye Zari the Boss Lady amemsurprise Diamond ambaye alikuwa ni kipenzi chake kwa kusikiliza nyimbo yake Yatapita. Yatapita yaende wapi jamani? Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia umbea.